Kitabu cha nabii Isaya. Katika video ya kwanza, tuliangazia sura ya kwanza hadi ya 39, uliokuwa ujumbe wa Isaya wa hukumu na matumaini kwa Yerusalemu. Aliwashutumu viongozi wa Israeli kwa kumwasi Mungu na akasema kwamba kupitia Ashuru na kisha Babeli, ufalme wa Israeli utaanguka kama kitendo cha hukumu ya Mungu. Na kwa hivyo sura ya 39 ilihitimishwa na Isaya akitabiri kuanguka kwa Yerusalemu mikononi mwa Babeli na uhamisho wa Waisraeli. Cha kusikitisha ni kwamba miaka 100 baada ya Isaya, yote hayo yalitokea. Lakini tumaini kuu zaidi la Isaya lilikuwa ni ujio wa Yerusalemu mpya iliyotakaswa, ambapo ufalme wa Mungu utarejeshwa kupitia mfalme wa kimasihi wa baadaye na mataifa yote yatakusanyika pamoja kwa amani. Na hivyo sura ya 40 na kuendelea zinaangazia tumaini hilo. Sehemu kuu ya kwanza, sura ya 40 hadi ya 48, inaanza na tangazo la matumaini na faraja kwa Israeli. Watu wanaambiwa kwamba uhamisho wa Babeli umefika mwisho na kwamba dhambi ya Israeli imesamehewa. Enzi mpya inaanza. Kwa hivyo wote wanapaswa kurudi nyumbani Yerusalemu, ambapo Mungu mwenyewe ataleta ufalme wake na mataifa yote watauona utukufu wake. Sasa acha tusimame kwa muda mfupi, kwa sababu tangazo hili la ufunguzi linaibua swali muhimu. Swali hilo ni je, ni nani anayesema haya yote? Tunasikia sauti ya nani katika maneno haya ya matumaini? Mtazamo wa nabii katika sura hizi ni ule wa mtu anayeishi baada ya uhamisho, yaani katika kipindi kilichoelezwa na Ezra, Nehemia. Lakini Isaya alikufa miaka 150 kabla ya hayo yote. Kwa hivyo tunapaswa kuielewaje sauti hiyo? Kuna wengi wanaofikiria kuwa bado ni Isaya ndiye anayezungumza katika enzi yake mwenyewe, lakini sauti yake ya kinabii imesafiri miaka 200 katika siku za baadaye, na kwamba ananena na vizazi vya baadaye kana kwamba uhamisho umeshapita. Hata hivyo, kitabu cha Isaya chenyewe kinatupa vidokezo kwamba yamkini kuna jambo lingine tofauti linaloendelea. Katika sura ya 8, 29 na 30, tunaambiwa kwamba baada ya Isaya kukataliwa na viongozi wa Israeli, aliandika jumbe zake zote za hukumu na matumaini kwenye gombo, kisha akafunga gombo hilo na kulikabidhi kwa wanafunzi wake kama ushahidi kwa siku zijazo. Hatimaye, Isaya alikufa akisubiri Mungu athibitishe maneno yake. Sasa kumbuka, sura ya kwanza hadi ya 39 zilikusudiwa kutuonyesha kwamba tabiri za Isaya za hukumu zilitimizwa katika tukio la uhamisho. Yeye ni nabii wa kweli, na hivyo baada ya uhamisho kufikia mwisho, wanafunzi wa Isaya waliothamini maneno yake kwa muda mrefu wanafungua lile gombo lake na kuanza kutumia maneno yake ya matumaini katika enzi yao wenyewe. Kwa hivyo kulingana na mtazamo huu, kitabu cha Isaya kinajumuisha mkusanyiko wa kwanza wa maneno ya Isaya pamoja na maandishi ya wanafunzi wake wa kinabii ambao Mungu anawatumia kuwasilisha ujumbe wa Isaya wa matumaini kwa vizazi vijavyo. Haijalishi utachukua mtazamo upi, kila mtu anakubali kwamba sura hizi zinatangaza kwamba tumaini la baadaye limewadia, kwamba Mungu anatimiza ahadi za kinabii za Isaya. Na kwa hivyo nabii anatumainia kwamba Israeli itaitikia kwa kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani, baada ya kupokea haki na rehema ya Mungu katika historia yao yote, Israeli itaanza kuonyesha mataifa mengine Mungu ni nani hasa. Lakini hilo silo linalotendeka. Waisraeli badala ya kutoa ushuhuda kwa mataifa, wanalalamika na hata kumshtaki Mungu. Wanasema Bwana hajali shida zetu, hakika anapuuza hali yetu. Waisraeli kupoteza imani yao katika Mungu wao baada ya kuhamishwa na kuishi Babeli ni jambo linaloeleweka. Walifikiri labda Mungu wetu hana nguvu sana, labda miungu wa Babeli ni mikuu zaidi kuliko Mungu wetu. Na kwa hivyo sura zilizosalia 41 hadi ya 47 zimewasilishwa kama tukio la kesi mahakamani. Mungu anajibu shaka na mashtaka hayo ya Waisraeli kwa hoja zifuatazo. Kwanza anasema kwamba uhamisho wa Babeli haukuwa kitendo cha kutelekezwa na Mungu. Badala yake ni tukio lililopangwa na yeye kama hukumu ya dhambi ya Israeli. Na pili, ilikuwa ni kwa faida ya Israeli kwamba Mungu aliinua Uajemi kuiteka Babeli ili Waisraeli waweze kurudi nyumbani na kutimiza maneno ya Isaya. Kwa hivyo hitimisho sahihi ambalo Israeli inapaswa kufikia ni kwamba Mungu wake ndiye mfalme wa historia, si sanamu za mataifa mengine. Katika kuanguka kwa Babeli na kuinuka kwa Koreshi mfalme wa Uajemi, Israeli inapaswa kuona mkono wa Mungu ukifanya kazi, na hivyo Israeli iwe mtumishi wake na itangazie mataifa Mungu ni nani. Lakini mwishoni mwa kesi kati ya Mungu na Israeli, katika sura ya 48, tunaona kuwa Waisraeli bado ni waasi na wenye mioyo migumu kama mababu zao. Na kwa hivyo Mungu anaipokonya Israeli ustahiki wa kuwa mtumishi wake, lakini bado anadhamiria kutekeleza utume wake wa kubariki mataifa. Na hivyo nabii anasema kwamba Mungu atafanya jambo jipya ili kutatua tatizo hilo la uasi wa Israeli. Na hiyo inatupeleka katika sehemu inayofuata, sura ya 49 hadi ya 55. Tunatambulishwa kwa mhusika anayeitwa mtumishi wa Mungu, atakayetimiza utume wa Mungu na kufanya kile ambacho Israeli imeshindwa kufanya. Mungu anampa mtumishi huyo jina Israeli na anamtuma katika utume ambao kwanza kabisa ni wa kuwarejesha Waisraeli kwa Mungu wao na pili kuwa nuru ya Mungu kwa mataifa. Na tunaambiwa kwamba mtumishi huyo ametiwa nguvu na Roho wa Mungu kutangaza habari njema na kuleta ufalme wa Mungu juu ya mataifa yote.
Maelezo hayo ni kama yale ya mfalme wa kimasihi kutoka katika sura ya 9 na 11. Lakini tunafahamishwa njia ya kushangaza ambayo kwayo mtumishi ataleta ufalme wa Mungu. Atakataliwa na kupigwa na hatimaye atauawa na watu wa jamii yake mwenyewe. Kihalisia, anaposhtakiwa na kuhukumiwa kifo, anakufa kwa niaba ya dhambi za watu wa jamii yake mwenyewe. Nabii anasema kwamba kifo cha mtumishi huyo ni dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya uovu na uasi wa wanadamu. Kisha baada ya kifo chake, ghafla mtumishi anakuwa hai tena, na tunasikia kwamba kupitia kifo chake alitoa njia ya kuwafanya watu kuwa wenye haki, yaani kuwaweka katika uhusiano sahihi na Mungu. Na hivyo sehemu hii inahitimishwa kwa kueleza njia mbili ambazo kwazo watu wanaweza kumuitikia mtumishi. Baadhi ya watu watamuitikia kwa unyenyekevu na kujitenga na dhambi zao na kukubali kile mtumishi wa Mungu alichofanya kwa niaba yao. Watu wa aina hiyo wanaitwa watumishi na pia mbegu. Kumbuka ile mbegu takatifu iliyozungumziwa katika sura ya 6. Hao ndio watakaopata baraka ya kuishi chini ya ufalme wa kimasihi. Lakini kuna wengine ambao wanaitwa waovu. Wanamkataa mtumishi na watumishi wake. Na hiyo inatuleta katika sehemu ya mwisho ya kitabu, sura ya 56 hadi ya 66, ambapo watumishi wanarithi ufalme wa Mungu. Sura hizi zimeundwa kwa njia ya kuvutia kama mlingano unaoleta pamoja mada zote za kitabu. Katikati kabisa kuna mashairi matatu ya kuvutia yanayoeleza jinsi mtumishi aliyetiwa nguvu na Roho anavyotangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa maskini, na anasisitiza tena ahadi zote za matumaini zilizotajwa awali katika kitabu. Yerusalemu mpya wanayoishi watumishi wa Mungu itakuwa ni mahali ambapo haki, rehema na baraka za Mungu zitatiririka na kuenea kwa mataifa yote ya ulimwengu. Na mashairi hayo yamezungukwa na maombi mawili marefu ya toba, ambapo watumishi wanaungama dhambi ya Israeli na wanahuzunika kwa ajili ya maovu yote wanayoyaona katika ulimwengu unaowazunguka. Na kwa hivyo wanamuomba Mungu awasamehe na kwamba ufalme wake uje hapa duniani kama ulivyo mbinguni. Sasa, katika kila upande wa maombi hayo kuna mikusanyiko ya mashairi mengi zaidi yanayolinganisha hatima ya watumishi na ile ya waovu wanaowatesa. Mungu anasema kuwa ataleta haki yake kwa wote wanaochafua ulimwengu wake mzuri kwa uovu na ubinafsi wao na ibada ya sanamu, na kwamba atawaondoa kutoka katika mji wake milele. Lakini watumishi wale ambao ni wanyenyekevu mbele za Mungu na wanaotubu na kukubali uovu wao wanasamehewa na watarithi Yerusalemu mpya ambayo tunagundua ni taswira ya uumbaji mpya kabisa ambao hautakuwa na mauti wala mateso milele. Na hayo yanatuleta katika wigo wa nje kabisa wa sehemu hii ya kitabu. Katika ulimwengu huu mpya wa ufalme wa Mungu, watu kutoka mataifa yote wanaalikwa kuja kujiunga na watumishi wa familia ya agano ya Mungu ili watu wote wamjue muumba wao na mkombozi wao. Na hivyo kitabu cha Isaya kinafikia tamati kwa maono makuu sana ya utimilifu wa ahadi zote za agano la Mungu. Kupitia mfalme mtumishi anayeteseka, Mungu anaumba familia mpya ya agano ya mataifa yote ambao ni watu wanaosubiri tumaini la haki ya Mungu katika kuleta uumbaji mpya ambapo ufalme wa Mungu hatimaye utakuja hapa duniani kama ulivyo mbinguni. Basi hilo ndilo tumaini lenye nguvu sana la kitabu cha Isaya.